Hupo utashangaa wameachana.
Kwa unamaanisha kwamba tatizo ni mama? Kwa hicho ndio kusema hapo sasa.
Sisemi, lakini ndo picha ambayo kwa sisi wambea wa muda mrefu ndo tunaiona picha ya namna hii.
Okay, vaa husika kwamba wewe ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz.
Yes.
Umegundua challenge ambayo anakutana nayo kwenye familia ndio hiyo. Ungeweza kumshauri kitu gani ili asivuruge mahusiano yake na mama, asivuruge mahusiano yake na ofisi yake, lakini pia asivuruge mahusiano yake na mpenzi wake?
Diamond ndo mkuu wa kila kitu hapa. Kwa hiyo ndo anaweza kuamua bwana, mimi sasa hivi nampenda Zuchu na ninamuoa na tunaishi kama mke wangu.
Unamshauri nini sasa?
Ehe, ndo nakuelezea hapo. Diamond ndo anaweza akaamua kitu chochote hapa. Yeye ndo ana uwezo wa kujenga, yeye ndo anaweza kubomoa. Kama akiamua mimi Zuchu ndo mwanamke wangu, nitaishi naye, nitamheshimu na nitafunga naye ndoa, basi hamna mtu yeyote ambaye anaweza kaingilia. Lakini kama inafikia hatua mwanamke mko kwenye mahusiano, Zuchu sijui kapasua nini kwa Diamond nyumbani analipishwa, hapo hamna mahusiano. So mimi kwa story ambazo zilizoko mtaani kwamba Zuchu alivunja baada ya kuona kesi ya Fantana na Diamond, alivunja TV, lakini ile TV amekatwa kwenye mikataba yao.
TV sijui.
So kitu kama hicho hapo hamna mapenzi. Zuchu sijui kwa nini ashtuki mapema. Nilisikia tu mama kasema jamani haiwezekani TV lipwe. Sasa ukishaonekana kitu kama hicho, inaonekana mama naye ameshaona mtoto huyu bwana si atufai.
Okay, sawa. Unaona wapi direction ya Mbosso maisha baada ya WCB?
Mimi nadhani kusema maisha ya Mbosso yanaenda kuwa magumu sana. Kwa sababu Mbosso kuwa chini ya mwavuli wa Diamond kuna faida. Kuna deals zinakuja nyingi. Lakini anaweza akatoka pale akasubiria deal moja miaka mitatu, anasubiria deal moja tu ili achukue hizo asilimia zake 100 zote anazotaka. So ni ngumu kujitegemea kuliko kuwa chini ya mwavuli wa mtu. Yeah.
Okay.
Hizo asilimia 40 unazipata, unaweza ukawa unazipata kwa mwaka, lakini umeingiza deal 10 5 4 5 6. Lakini unaweza ukasubiria hilo deal lako moja miaka mitatu hujalipata.
Okay. Ule Bigi kaahidi kumshika mkono baada kutomtupa.
Mbona Rayvanny anasema anamshika, lakini Rayvanny tu anafanya ngoma, lakini kwenye mambo ya deals kuingiza pesa huko hatumuoni.
Okay, ukimpima Rayvanny jinsi alivyo maisha baada ya WCB, miaka miwili sasa inaenda ni imepita, sio toka WCB. Unaonaje muziki wako? Wapo ambao wanasema Rayvanny ni kama amedrop, wapo wanaosema yuko sawa, ameamua kujichagua tu soko lake la kimataifa. Wewe unaonaje?
Kubwa
Kimataifa hayupo, hapa Tanzania tu yenyewe hayupo.
Uko London lakini
Tumwambie ukweli. Yaani unaweza ukawa unaenda nchi nyingi lakini mziki wako haupigi step kama tulivyokuwa tunakuona WCB. Ule WCB na ikaeka ni msione imekaa tu pale. Kuna status ambayo watu hata kama haupo WCB uzungumziwi, lakini bwana kuna status ukionekana kwa WCB unakuwa nayo. Yaani kuna mwavuli fulani unakukinga. So kwa Rayvanny kufanya kazi kwanza mwenyewe ni kazi sana. Kuweza kumanage, kupangilia vitu, kufanya nini ni gharama. Tofautisha na ambao wewe uko kwa Diamond unafanywa kila kitu, sema mimi nataka kurekodi video, kila kitu unaandaliwa. Wewe kazi yako tu ni kuimba, kurekodi, kuimba, kurekodi video. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Ila Rayvanny, Mbosso, Harmonize hawana status walizokuwa nazo pale WCB kwa sasa.
Kwa hiyo Harmonize, hata Harmonize kwa sasa unaona kabisa kwamba meli imezidiwa.
Meli imezidiwa mzee.
Okay.
Tunaona tu kwanza aliokosa neno kwa nao wote ashaondoka. Kabaki Ibra, tuna Ibra yenyewe sasa hivi at least kidogo anajipapatua.
Okay.
Ila angekuwa ajipapatui na yeye akikaa ka relax. Pale pangekuwa kama hamna msanii.
Wanasema kwamba ni kama vile Harmonize ameshindwa kumove on kwa ex wake Kajala, na ndio maana ameachia hata wimbo leo unaitwa Ex, ndio, lakini chini ya ule wimbo kusikiliza, wanasema ni kama vile mwamba bado anatamani ile taji ya bi kubwa.
Kama mpaka. Ya, hii nimeisema hii imekaa hivi. Kajala ili atoke kwenye huu msukosuko wa kupelekwa kwa Harmonize, kila kinachoimbwa kiende kwa Harmonize, ni kwa sababu hana mtu. Yaani angekuwa na yeye na mahusiano, tuseme labda hana mtu wa kumuonyesha, yani mahusiano ambayo kama Wolper na Rich.
Hana mtu au ana mtu wa kumuonesha.
Narisha.
Huwezi ukasikia eti Harmonize kaimba wimbo umeenda kwa Wolper, hapana. Sababu tayari amesha move on, ana familia yake, ana maisha yake. Kajala anatakiwa na yeye move on, aonekane ana maisha yake. Kwa hiyo tunakaa tunasubiria watu tunaona au watarudiana hawa. Ndio maana kila anachokifanya Harmonize inaonekana kama ana kifosi kwa Kajala, lakini Harmonize ana maex wengi tofauti na Kajala, tofauti na Wolper. So yeye mwenyewe amesema amewaimbia maex wake wote, na wewe pia kama una ex wako ile nyimbo inamuhusu. Kwa hiyo tuchukue
Wewe unaonaje, lakini unaonaje status ya Konde na Kajala pale kwenye mahusiano yao? Unadhani kwamba kinaweza kutokea kile ambacho kilitokea hapo awali wakarudiana?
kiukweli, kama Kajala hana, ametulia, hana mambo mengi. Kama Harmonize atakuwa serious na maisha yake ya mahusiano, mimi nitaruhusu Kajala arudi. Lakini kama ataendelea kumchelea mama watu, ashakuwa bibi tena, uanze kuleta leta tena mambo ya utoto utoto mtandaoni, kwa kweli naona pia hivyo amemfurahishi Kajala, ndio maana ameamua kuondoka kabisa.
Okay.
Mchukue kama mdogo wako Abigail Chams, kama mdogo wake, jitoe kama mdogo wako, ungemuadvise nini?
Kama mdogo wake. Yaani mimi ndo dada yake.
Unamuadvise nini kwenye mahusiano yake na Harmonize?
Kiukweli tukiacha mambo ya usanii ningemwambia achane tu na Harmonize. Yaani aachane kabisa, atakuja kulia vibaya.
Kwa hiyo
Na hii itakuja kutokea. Sio mbea tunasemaga utani utani kwa sababu Harmonize hajawahi kuwa serious kwenye maisha yake ya mahusiano. Yaani kumwacha mtu kwake ni dakika mbili. Hawezi kufikiria mara mbili. Kwa hiyo watakuwa wamefanya vitu vingi, wamesha umeona mfanya vitu vingi vya kimahusiano, lakini baadaye atakuja kumwacha Solemba. Najua yeye yuko pale kwa ajili ya kupata status, kupata fame, lakini hakuna maisha ya serious kwenye mahusiano pale.
okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani kwa Hamisa. Mtu mpole, mstaarabu, anafanya vitu vyake taratibu.
Huyo ni Hamisa au Aziz?
Umesema anaweza kufanya kitu kibaya.
Yaani kitu ambacho Aziz Ki amevutiwa kwa Hamisa ni upole wake. The way ana react kwenye mambo, anaweza akatukana akafanya nini, lakini amekaa tu kimya.
Yeye anamsemaje Aziz? Yaani yeye.
Kwa Aziz Ki sasa, Hamisa kwa Aziz Ki, kinachomvutia pale mimi kiukweli nilichoona ni fame alionayo, kwamba ndio mtu ambaye alikuwa anamwangalia kabisa. Yaani haizi, nimesema toka mwanzo, nimesema haizi kudate na mtu ambaye yani sio hayupo kwenye status zetu.
Sasa.
So cha kwanza niangalia hicho, afu cha pili pia bwana, unajua tena watu mashuti ya Aziz Ki tena misuli, yani unaona kabisa kwa mwanamke lazima avutiwe na vitu kama hivyo.
Ile misuli ile. Piga sana squat ile.
Kutelekeza mtoto
Haya, twende kwenye swala la kutelekeza mtoto. Kiukweli mi naomba ni waaddress wadada wote, sio tu huyu ambaye bwana inasemekana ametelekezwa na Aziz Ki. Unapomuona mtu yoyote maarufu, usimshobokee mpaka ukabeba mimba. Kwa nini? Kwa sababu ndo hichi kilichotokea. Wewe umemuona mtu akiwa Aziz Ki bado hajaenda, haja move step, ukajua ni mtu wa aina gani. Aziz tu kaja, hajamaliza miaka miwili mitatu tayari ushazaa, umebeba mimba. Ameenda huko mkutana na kina Hamisa Mobetto, unamlaumu nini tena? Atakumbuka tena wewe wa huku chini? Kiukweli mimi simlaumu Aziz Ki, na pia sitaki kumlaumu sana huyu dada kwa sababu mtoto ni baraka, eh?
Vanessa.
Huwezi ukalalamika, lakini tujitahidi sana wadada kuacha kushobokea. Yaani usiingie kwa mtu hajamkataa, ni story tu za kina
Ni kweli kamkataa mtoto?
Unasema kwamba kwenye malezi bwana yule kidogo amekuwa slow.
Juma Lokole. Malezi yanategemea upande mmoja eh. Sasa hivi jamani, yuko kwa bwana harusi mtarajiwa, sasa hivi nataka afanyeje tena?
Sasa Keri, wewe na Hamisa ni kama familia, ni mwanamke mwenzako. Kama Azizi anaweza
Mhudumia mtoto.
kutomhudumia mtoto wake, kwa Hamisa ikoje?
ataweza kuhudumia watoto wawili ambao sababu kuna watoto wa Diamond pale kuna
Itakuwaje hiyo eh? Ni roho gani hiyo ambayo Aziz Ki anakuwa nayo?
Jamani, sio kwamba Aziz Ki ameshindwa kumhudumia mtoto wake. Ni utaratibu tu ambao unatakiwa uwepo. Jamani, kwenye hizi mambo za familia kuna changamoto. Lazima wakae chini upande wa mwanamke na upande wa mwanaume waongee namna gani ya kumhudumia mtoto. Kama hawajakaa chini hawawezi wakaelewana. So kuhusu Aziz Ki kuwahudumia watoto wa Hamisa, kumwacha mtoto wake, kiukweli mwanaume akipenda, ile kiukweli ukweli akipenda, anaweza akamsahau hata mamake.
Kwa maana hiyo, kwa fame ya Aziz Ki, atakaposhusha fame, Hamisa Mobetto atapewa mwingine mwenye fame.
Hapana, hilo wataenda pamoja. Akishakuwa pamoja tayari ni couple ambayo inaweza kufanya kitu chochote wakaendelea ku maintain status yao.
Sehemu inapungua
Hivi sasa hivi wewe unazungumziaje issue inaendelea kwa Safina, Zuchu, Diamond, asijui kosa kafanya nini na nini hapo center, kila kitu inataja kwamba ni Zuchu, maana sijui hao elewani familia.
Hapana. Kwenye upande wa nini? Hataki kitu hichi, hataki kitu hichi. Kiukweli ile familia ya Diamond,
kama kaja kuvuruga pale Zuchu.
tulisema kutoka mwanzo kwamba ukishaweka mapenzi kwenye kazi lazima utavuruga kila kitu. So tumeshazoea kwamba Mama Dangote kama akiwa hajamuelewa mtu ambaye